Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Habari sasa hivi.
Salama kabisa.
Hongera na kazi.
Asante.
Okay, wewe ulikuwepo pia kwenye kikao cha tatu cha Nay wa Mitego ambacho ameitwa BASATA. Tujuze hasa kwenye kikao hiki nini ilikuwa dhumuni la kikao na mmemalizaje?
Dhumuni la kikao ilikuwa ni kupeana elimu. Kwa sababu elimu ni bora zaidi kuliko kufanya kitu kingine tofauti na hapo. Kwa hiyo dhumuni lilikuwa ni elimu, kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo Nay alikuwa ameziruka kufuata sheria. Kwa hiyo tulikuwa katika kikao ambacho ni cha kueleweshana, kuelimishana, kusaidiana kwamba tufanye sanaa lakini tufanye katika misingi ambayo inastahili.
Na hizi sehemu ambazo yeye alikuwa ameziruka hajafuata sheria ni zipi hasa?
Ilikuwa ni kuleta, kwa sababu BASATA inasema sheria ni lazima kila msanii anapokuwa ametengeneza wimbo wake hatakiwi kuurusha mpaka ailete kazi yake BASATA ili iweze kukaguliwa. Na chombo chochote cha habari hakiruhusiwi kurusha nyimbo ambayo haijakaguliwa na BASATA. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vimerukwa, na hilo ni wajibu wa BASATA kuweza kuzungumza na msanii husika na kumkumbusha sheria ili aweze kufanya kazi zake vizuri.
Sawa. Na finalizing ya kikao hiki imekuwaje? Ni kwamba nyimbo itaendelea kuchezwa ama kuna bado mnaendelea kufuatilia sheria? Na wakati mnafuatilia hizo sheria ni kwamba nyimbo itaendelea kuchezwa ama ni nini?
Kwenye issue nzima ya kucheza nyimbo, of course lazima kuwe kuna kusubiri, kwa sababu wao watakapokuwa kwa sababu wameelekezwa nini cha kufanya. Kwa hiyo sasa nafikiri labda wao wenyewe watakapokuwa wanaendelea kuongea kule wanaweza wakaambiana kwamba sasa labda usiendelee, lakini hawajazungumza swala wimbo usipigwe.
Na nafasi yenu kwenye kikao ilikuwa ni ipi?
Mimi nipo kwenye kamati ya maadili kwenye chama cha muziki wa Kizazi Kipya.
Sawa. Kumekuwa kuna malalamiko mengi kutoka kwa wasanii. Tunashukuru nao ulikuwa miongoni mwa wasanii kwamba hawashirikishwi kwenye issue za BASATA. Tunaona sasa hivi wasanii wanawekwa karibu na BASATA. Kwa mfano Single Mtambalike pamoja na Mwana FA wamechaguliwa kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa kwenye bodi ya BASATA. Inakupa image gani hii?
Harakati huwa hazifanikiwi mara moja, naona. Na wala usifikirie kwamba kwa sababu kitu kinakuwa kinazungumzwa leo basi watu wote wanakielewa. Unaona, kuna wakati mwingine mimi kwa mfano, labda mfano mimi kipaumbele changu ni watoto asubuhi wanywe chai na mandazi, mchana wale wali na maharage, na usiku wale wali na nyama. Wewe ukija ukaniambia kwa nini wewe unaenda na mfumo huu, naweza nisikuelewe. Unaona? Kwa hiyo ni katika mchakato wa kuambiana na kuongea na vikao na kuongea. Kwa hiyo tunafika mahali kwamba tuone sasa kwenye sehemu kama BASATA wanatakiwa wawepo wasanii. Na hili tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara. Kwa hiyo tunaweza kusema katika zile harakati za kusema kwamba tunapofika mahali, kwa sababu msanii akiwepo ndani ya baraza, kwa sababu yeye ndio muhusika, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kuelewa kwamba okay, hili tulifikisheje kwa wasanii, hapa tumpe nani wajibu wa kuweza kufanya hili. Kwa hiyo unakuta sasa kama swali lako kwamba zile taarifa na habari inakuwa ni rahisi kuwafikia wasanii, kwa sababu wasanii wenzao wanaoelewa mfumo mzima na maisha ya wasanii ulivyo wamo ndani ya kile chombo. Kwa hiyo wanaelewa ni jinsi gani lugha ya kuzungumza na hao watu, njia gani za kuzitumia kuweza kuwafikishia ujumbe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni jambo zuri tu la wao kuwepo, na tunaamini watatutoa hapa tulipo kwenda kwenye njia nyingine, na watakaopokea pale tena watatutoa pale kwenda sehemu nyingine.
Sawa. Na speaking of maadili, ilikuwa ni swala ambalo limekuwa lilalamikiwa kwa muda mrefu sana juu ya maadili ya wasanii na nini na nini. Na wewe ni msanii, unaweza ukatupa labda ile frame ya maadili ya wasanii kwenye muziki inakuwaje, videos waje na nini na nini?
Siwezi kulizungumzia hili kwa hapa kwa sababu lina mambo mengi. Kwa hiyo kitu ambacho ninachoweza tu kusema ni kwamba wasanii watumie muda wao wa kutosha kuja BASATA. Kwa sababu BASATA zile sheria zipo na kanuni, na maana watapewa, watazisoma, alafu kwao itakuwa ni rahisi kuzifuata.
Sawa. Neno kwa wasanii wenzio ambao wanaendelea kufanya sanaa.
Tujitahidi kadri ya uwezo wetu kukaa ndani ya sheria, na pale tunapoona kwamba kuna mahali tumekosolewa na tumeelezwa na tukaona kweli tunatoka nje ya sheria, ni vizuri kujirekebisha ili tuweze kufanya kazi zetu kwa nafasi na uhuru bila kukwazana katika sehemu, kwa sababu hiyo pia ni kazi moja ya sanaa, kwamba ufanye kazi yako bila kumkwaza mtu wala kumkera wala kuleta shida. Kwa hiyo tukitoka nje ya sheria ina maana tunayaleta hayo. Kwa hiyo wakati mwingine bado tunakuwa hatujakaa kwenye sanaa. Kwa hiyo sanaa ina miongozo yake. Kwa hiyo ni vizuri tu watumie muda wa kutosha kuja BASATA, kuingia katika link ambazo zinazungumzia masuala ya sheria za sanaa, wakajifunza zaidi. Hilo ndio ninaloweza kusema.
Sawa, tumalizie na
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.